Uhali gani na karibu katika habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mahasimu wakubwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba nchini Marekani, Rais Donald Trump wa Republican na Joe Biden wa Democratic, wametumia mdahalo wao wa kwanza kushambuliana jinsi familia zao zilivyofaidika na kuwapo kwao madarakani. Wakati Biden alipokuwa akizungumzia jinsi mikataba ya kibiashara ya Marekani na China isivyoleta tija iliyokusudiwa, Trump alimkatiza akitaja kuhusika kwa mtoto wa Biden ambaye anafahamika kama Hunter Biden kwenye biashara nje ya nchi, hasa Ukraine. Kwa upande wake, Biden alisema ingechukua usiku mzima kuzungumzia familia ya Trump, light angelitaka hilo. Mbali na mikataba ya kibiashara, mdahalo huo uliofanyika usiku wa kuamkia leo ulitandwa pia na shutuma na tuhuma baina yao kuhusiana na masuala kadhaa, kuanzia janga la virusi vya korona, mfumo wa afya, uchumi, usalama na ubaguzi wa rangi hadi athari za mabadiliko ya tabia nchi, ambapo Biden aliahidi kuirejesha Marekani kwenye mkataba wa Paris ambao unalenga kupunguza uzalishaji wa gesi chafu.
Drug prices will be coming down 80 or 90%. You could have done it during your 47-year period in government, but you didn't do it.
Dunia inaomboleza kifo cha kiongozi wa Kuwait Sheikh Sabah Ali Ahmad Al Sabah aliyefariki dunia jana akiwa na umri wa miaka 91. Salamu za rambirambi zimetolewa kutoka mataifa makubwa ya Magharibi, Marekani na Uingereza, washiriki wakubwa wa Kuwait yenye utajiri wa mafuta. Mataifa kadhaa ya Kiarabu yametangaza siku tatu za maombolezo na kupeperusha bendera nusu mlingoti kwa heshima ya mtu anayechukuliwa kama mwanadiplomasia na mtawala wa nadra kutokuingia kwenye mitego ya kisiasa na kimadhehebu inayoligawa eneo la Ghuba. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amemwelezea Sheikh Sabah kama alama isiyo ya kawaida ya ukarimu, mjumbe wa amani na mjengaji madaraja baina ya pande hasimu. Kwenye mzozo wa Qatar na mataifa mengine wanachama wa Baraza la Ushirikiano la Ghuba unaoendelea hadi sasa, Sheikh Sabah alipendelea zaidi mazungumzo na anatajwa kutumia njia zake mwenyewe kujenga mawasiliano baina ya nchi hizo mbili. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amesema kwamba haki kwa wahanga wa migogoro duniani ni jambo la muhimu sana na kwamba mahakama za nchi yake zitahakikisha kwamba waliotenda uhalifu dhidi ya ubinadamu wanawajibishwa. Akizungumza kwa njia ya mtandao na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hapo jana, Maas alisema nchi yake inaunga mkono uchunguzi unaofanywa na umoja huo kwenye maeneo mbalimbali duniani ikiwemo Syria. Bila kuitaja kwa jina Marekani, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Ujerumani alisema nchi yake inapigana na wale wote wanaozuia taasisi za kimataifa kama Mahakama ya Uhalifu ya Kimataifa ICC kufanya haki zake, ikizituhumu nchi kama hizo kwa kuwazuia haki kutendeka ulimwenguni. Akizilenga China na Urusi, Maas amewakosoa pia wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa tabia yao ya kutumia kura ya veto kila mara kunakokwamisha mageuzi yanayokubalika. Shirika la haki za binadamu la Amnesty International limesitisha shughuli zake nchini India likilalamikia hatua kali za serikali dhidi yake ambayo pia imezifungia akaunti zake. Taarifa iliyotolewa na shirika hilo hapo jana imesema kuwa imelazimika kuwasimamisha kazi wafanyakazi wake na kusitisha shughuli zake zote zikiwemo tafiti na kampeni za haki za binadamu. Mamlaka nchini India zinadai kwamba akaunti za shirika hilo zimefungiwa kwa sababu ya kukiuka sheria inayohusiana na ufadhili kutoka nje. Shirika hilo linasema kwamba serikali ya India inaliandama kwa sababu ya msimamo wake wa kupinga uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu. Amnesty International imekuwa ikikosoa serikali ya India kutokana na vitendo vyake katika eneo la Kashmir na pia kwa jinsi inavyoshughulikia maandamano ya wanafunzi waliokuwa wakipinga sheria mpya ya wakimbizi na hifadhi mapema mwaka huu. Umoja wa Mataifa unaadhimisha siku ya kimataifa ya kufasiri kwa kutambua umuhimu wa kufasiri kwa lugha kama kitu kinachoyaleta mataifa pamoja kupitia mijadala, uelewa na mahojiano.
Kuonyesha hilo, Umoja wa Mataifa umeandika kuwa hadi sasa wana lugha 6 rasmi zinazotumika na Umoja wa Mataifa ambazo ni Kiarabu, Kichina, Kiingereza, Kifaransa, Kirusi na Kihispania. Watendaji huongea lugha yoyote ambayo hufasiriwa kwenye lugha rasmi za UN, huku akisema kila taarifa ya UN hupitiwa na mhariri kabla ya kufasiriwa. Katika suala la ufasiri, tamko la haki za binadamu duniani linashikilia rekodi ya Guinness ya kuwa nyaraka inayotafsiriwa zaidi, ikiwa imetafsiriwa katika lugha zaidi ya 500. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.